Ndugu zangu katika imani, taamalu fi mururi al-ayami wal a'wami, kila mmoja anatakiwa azingatie na aangalie ni jinsi gani hizi siku zinavyokwenda na miaka inavyokwenda. Ni juzi tu kila mmoja alikuwa analia, anamuomba Allah jalla fi ula ili amfikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani. Jiulize, leo tuko tarehe ngapi katika mwezi wa Ramadhani? Leo tupo tarehe 14. Hii ni Ramadhani ya 14. Si ni juzi tu tuliangalia mwezi? Hebu angalia masiku jinsi yanavyokwenda, ndugu yangu katika imani. Ramadhani ilikuwa mwaka jana, watu wanaangalia mwezi wanakumbushana Ramadhani si ni kama ilikuwa jana. Ndiyo ujue ya kwamba miaka inakwenda inayoyoma, haisimami. Watadhakaru, na mukumbuke, binqidai shahri Ramadhana, kwa kumalizika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, nihayata dunya wa bidayata al-akhirah, ni kama mfano dunia vile inavyomalizika na kwenda kuyaanza maisha ya akhira. Hii Ramadhan mimi na wewe inatakiwa kwetu iwe funzo. Huu mwezi unavyokwenda mbio na spidi kiasi hichi, na wewe unatakiwa uweke mtazamo, ndivyo maisha yangu yanavyokwenda na kuondoka katika huu ulimwengu. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema mwanachuoni Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amrahamu, idha'atu alwaqti ashaddu min almauti, kuupoteza huu wakati ambao tumepewa na Allah ni mbaya zaidi kuliko kifo kinachomkuta mwanadamu. Kwa nini? Lianna idha'ata alwaqti, kwa sababu pale unapoupoteza huu wakati, taqta'u anillahi wad-dari al-akhirah, unajitenga na kuwa mbali na Allah na nyumba ya kesho akhira. Unapoamua huu wakati kuuchezea, unapoamua huu wakati kuusambaratisha katika mambo ya kidunia, mambo ambayo hayana faida na wewe, ndugu yangu katika iman, hii ni hatari zaidi kuliko yale mauti yanapokukuta. Kwa nini? Huu wakati unakuweka mbali na Allah, unakuweka mbali na nyumba ya akhira. Unapouchezea, ikiwa hauyafanyi mazuri na mema, tambua uko mbali na Allah na nyumba ya Allah ambayo ni pepo yake Allah. Walmautu yaqta'uka ani dunya wa ahliha, lakini kifo kinachokupata kinakutenganisha wewe na dunia na watu wako duniani. Lakini wakati unaochezea unakutenganisha wewe na Allah na ile nyumba ambayo kila siku waitarajia ukaipate, ambayo ni pepo ya Allah. Kaangalia kitabu kinachoitwa Al-Fawaid libn al-Qayyim, ukurasa ni wa 44. Ikhwata liiman, ndugu zangu katika iman, wal ayamu ma'dudatun, na haya masiku ni machache huwa yanahesabika. In dhahaba yaumun naqasa umruka, ikiondoka siku moja umri wako pia umepungua. Jana ambayo imemalizika tayari sehemu ya umri wako umepungua, hisabu yako tayari imeshuka. Kaa ushtuke ndugu yangu Muislamu. Wa anta musafirun ila rabbik, na ujue ya kwamba wewe na mimi ni wasafiri tunaenda kwa Mola wetu mlezi. Warabihu man ightanama zamanahu bima yanfa'u, na yule mwenye faida ni yule ambaye ataamua kuutumia wakati wake na muda wake katika yale ambayo yatakuwa na faida na yeye, yani fi dunya wal akhirah. Walghabiyu, na mjinga na yule mpumbavu kabisa, man ightanama waktahu, ni yule ambaye Tumia wakati wake bima yakhsaruhu, kwa yale ambayo yatamfanya yeye akapate khasara yauma alqiyama. Warawa Ibnu Abi Dunya an ba'dhi salafi annahu qala, na amepokea Ibnu Abi Dunya kutoka kwa baadhi ya watu waliokuwa wema waliotutangulia, annahu qal, hakika yake yeye amesema, ma min yaumin akhrajahu Allahu li ahli dunya, hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu ataitoa kwa watu wa duniani illa nada, isipokuwa ile siku inapotoka huwa inanadi. Kuna maneno ile siku huwa inasema. Ni maneno gani? Ibn Adam, ewe mwanadamu, igtanimni, pata faida kupitia mimi, fanya mambo mazuri katika hii siku yangu, ewe mwanadamu. La'allahu la yauma laka ba'di, huenda ikawa baada ya leo hakuna siku ambayo utaipata ewe mwanadamu. Hiyo ni siku inakwambia wewe mwanadamu, hii siku ambayo upo ndani yake, yafanye yale ya faida, yafanye yale ambayo yatakusaidia yauma alqiyama. Kwa sababu gani? Huenda baada ya siku ya leo usipate siku nyingine ya kuja kurudi kwa Allah jalla fi'ala. Wala lailatin, na wala hakuna usiku unaingia illa tunadi, isipokuwa usiku ule pia unanadi. Ibn Adam, e mwanadamu, ightanimni, nitumie mimi kwa kupata faida. La'allahu la lailata ba'di, huenda hakuna usiku mwingine utaupata baada ya usiku huu. Siku yenyewe inalalamika kwa mwanadamu, siku yenyewe inatoa mwito kwa mwanadamu, lakini huyo mwanadamu anayepewa mwito huu, aina huwa, yuko wapi wakati huo? Yupo katika kunywa pombe, yupo katika kula riba, yupo katika zinaa, yupo katika kamari, yupo katika wizi, wala yeye hana ghera na wala asikii uchungu ile siku inapotoka akiwa na muasi Allah jalla fi'ala. Kaangalia kitabu kinaitwa Kitabu Kalami Layali wal Ayami libni Abi Dunya, ukurasa ni wa 35. Wa fi kitabi Zuhdi libni Abi Dunya, ukurasa ni wa 193.